Bana, tumefurahi sana kukuona na tumefurahi vile vile kushiriki wako kwenye movie.
Na mimi nimefurahi pia kama wao umefurahi.
Si ndio?
Yep.
Tuzungumzie movie. Watu wengi wamekuwa na mapokeo mazuri kwamba movie imefanya vizuri. Wewe kama casting ambayo umecheza mle ndani, unazungumziaje movie?
Yaani kama watu wamekuwa vizuri, mimi nitakuwaje? Mimi niko zaidi ya vizuri. Yeah, mimi nina furaha sana kwa sababu ni kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa muda mrefu. Nilikuwa natamani siku moja itoke ili Watanzania waweze kuona vitu vizuri. Na leo tumefanikishwa kui launch rasmi, na naamini baada ya hapa Watanzania tunawakaribisha sinema zote za Tanzania mje kuona movie ya Nyara. Movie nzuri, movie kali, yani watu wenyewe waliocheza humo wakali, kila kitu kikali, yani hivyo yani.
Si ndio? Kulikuwa na ukimya kidogo kwenye movie na watu wengi wamezungumzia kuhusiana na changamoto.
Yeah.
Ujio wa Wanene na kufanya movie ambayo umeifanya, kuna utofauti gani wakati wewe umefanya movie kwa muda mrefu sana?
Ujio wa Wanene ninachoamini italeta chachu kwa maproducers wengine kwa ajili ya kuangalia Wanene wamefanya nini ili na wao wenyewe waweze kwenda kufanya vitu vizuri zaidi.
Yeah.
Ukimya ni kujifunza, ukimya ni kuangalia wapi tumekosea, wapi tunarekebisha ili tuweze kuja kufanya vitu vizuri kama hivi ambavyo umeona leo hapa. Nyara ni hatari, au vibana?
Noma sana. Wewe umecheza casting gani ikiwa kuna mtu ambaye hajapata nafasi labda kuiangalia movie?
Nimecheza kama askari mpelelezi, askari mkuu mpelelezi.
Yeah.
Yes.
Ulikuwa na ugumu gani kwenye scene ambayo umecheza?
Sini ambayo nimecheza ni sio, yani mimi sio askari, mimi ni Rose. Kwa hiyo kuvaa ule uhusika kidogo ilikuwa ngumu, lakini mimi kama msanii niliweza kujua namna gani navaa uhusika na mambo yanaenda kama ambavyo yanapaswa kwenda.
Yeah. Ukiachia mbali ukubwa ambao umeletwa na Wanene, ni changamoto gani ambayo unahisi kwamba inabidi ifanyiwe kazi ikiwa tumeona serikali sasa hivi wanajitoa kuleta tuzo na mambo mengine kama hayo?
Yeah. Ni sisi wenyewe vijana kuwa willing ku team up, kuonyesha ushirikiano kuweza kufanya kazi nzuri. Kwa sababu kazi nzuri inahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Inahitaji watu mfanye kazi kwa moyo, kwa kujitoa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe namna ya kufanya kazi, kujitoa sana ili tuweze kukamilisha kazi zetu na ziwe tu kazi nzuri na sio imradi kazi tu.
Yeah. Tumesikia movie imechukua zaidi ya miaka 3.
Yes.
Wewe umeweza kuplay role ndani ya hiyo miaka 3 ama kuna muda tu fulani ulipost scene ukacheza?
Actually nimeweza kuplay role yangu ndani ya miaka hiyo mitatu kwa sababu nilishoot, baada ya kama mwaka mmoja nikashoot tena, baada ya miaka miwili nikahitajika kwenda studio kuingiza sauti. Kwa hiyo yani tumeishi nayo mpaka hapa tunapotoka.
Yeah.
Ya, inapotoka ya.
Okay. Uko na family pia, vipi kuna changamoto yoyote katika kufanya kazi zako na family?
Hapana, kwa kweli changamoto hamna. Kama leo unaniona nahitajika hapa, nipo na mume wangu yupo kwa ajili ya kunisupport. Just yani nasikia raha na amani kwa sababu maisha yangu yako very simple na Mwenyezi Mungu anasaidia.
Ndoa za wasanii zinahesabika, una ushauri gani kwa?
Mimi naamini tumkabidhi kila kitu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote.
Au sio?
Yep.
Nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana, nashukuru.
Haya. Bana mzee, mambo vipi?
Aise poa, inakuwaje?
Umemsindikiza mama kabisa.
Kama kawaida.
Ukutaka masiara.
No, nimekuja kuangalia kitu kizuri kwa sababu ni kazi ameifanya, kazi kubwa, nimekuja kumpa support.
Yeah. Au sio?
Yes.
Umeionaje movie lakini?
Actually fantastic. Ni movie kubwa sana, movie nzuri. Nadhani kwa wale ambao hawakuwepo leo Mlimani City waende kwenye cinema ambazo zipo kwenye mikoa mingine, lakini pia wanapaswa kuja kuiangalia hii movie kwa sababu nadhani itakuwepo kwenye cinema kwa mwezi mzima, nchi nzima.
Si ndio?
Yes.
Imewezekanaje kudumu na Rose kwa muda wote huu hapa wakati tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi?
Mipango ya Mungu ndugu yangu.
Yeah.
Kila kitu mipango Mungu. Mungu ndo anayepanga, unajua.
Yeah.
Yes. Wewe unaweza kusema kwamba bwana, unaweza kujisifu kama nimekaa naye kwa sababu mimi hivi na hivi, au nimekaa naye kwa sababu yuko hivi na hivi, lakini kumbe you never know. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. So kila kitu tumkabidhi yeye.
Au sio?
Yes mzee.
Kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unaona kuna baadhi ya wasanii wengine wanaonekana kwamba wanatembea na vijana wadogo na mambo mengine kama sijui wewe kwako kwa upande wako ulikuwa na ushauri gani Joel?
Ah, no, it's just normal. Mapenzi hayana uamuzi. Yaani huwezi kusema kwamba upasi uko date na mtu wa miaka 19 wakati yuko na miaka 40. Hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa hivyo. Sababu ukiangalia hata pia manabii wetu ambao wamepita huko nyuma wamesha kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo just normal. Kuna mtu anaweza kudate mtu mdogo na kuna mtu anaweza kudate mtu mkubwa kutokana na jinsia na namna ambavyo nyinyi wenyewe mmekubaliana. So mimi nadhani hilo sidhani kama anakuwa na jambo la kuchangia zaidi.
Yeah.
Yes.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo ikiwa Rose Ndauka ni msanii mkubwa na anafanya vizuri na wewe ndo mume wake?
Nilimuelewa kabla. Kwa hiyo sikutana na changamoto aina yoyote.
Nimekuwa na Rose kwa kipindi cha miaka 4 nyuma kabla ya kuwa naye. Kwa hiyo nimejua maisha yake, nimejua lifestyle yake, nimejua changamoto gani anakumbana nazo, nimejua kitu gani kinamsumbua. So nimeweza kuvihandle, mwisho wa siku naona maisha yanaendelea kawaida. Rose ni mwanamke wa kawaida kama wanawake wengine ambao wamewekwa nyumbani, na ni mama. Akiwa nyumbani ni mama kama mama, ni dada mzuri, ni mama mdogo mzuri, so ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Sijamchukulia na wala sijampicture kwenye hicho ambacho nyinyi mnakifikiria. Yes.
Okay, movie ndio imetoka, ni kitu gani ambacho ungependa kuongea na yule ambaye anakutizama sasa hivi?
Nyara ni movie kubwa sana. Nyara nadhani ni movie ambayo imefanya vizuri kwa kipindi hiki, na ni movie action, ni action movie ambayo itakuja kufanya vizuri pia kwenye soko la filamu Afrika na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu sijawahi kuona movie ya Kiafrika yenye action nyingi. Actually zinakuwepo movie za action, lakini yenye action nyingi na zenye uhalisia kama Nyara. Nyara imefanywa vizuri. Nadhani hata pia ukiangalia Clue ni kubwa zaidi tofauti na movie ambavyo tunazifanya sisi hapa Tanzania. So wategemee kuona kitu kizuri sana. Kama bado hawajalipia kwenye zile online platform walipie, lakini pia kwa wale ambao wana vingamuzi, kwa mfano Azam nasikia wanaionyesha, wakaangalie. Kwa wale ambao wanaweza kuja cinema pia waweze kuja cinema kuona, ni movie nzuri sana, hawatojutia.
Si ndio?
Yes.
Nashukuru sana kwa time yako.
Karibu sana boss.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.